Jamani, nawaombeni, chonde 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 chonde. Msikilize vizuri. Msikilizeni. Nawaombeni. Mkutano huu hatujaufungua. Sawa jamani? Mkutano hatujaufungua. Tulikuwa tunatoa maelekezo ya awali.
Haujafunguliwa, lakini kuna maelezo yanatakiwa yatolewe.
Kwa mujibu wa sheria, ndugu wananchi, tusikilizane vizuri.
Yaani kuna watu wamenyanyua mikono. Wote tuna haki.
Kwa mujibu wa sheria, kikao hichi kitaongozwa na mwenyekiti wa kijiji. Kwa mujibu wa sheria kitaongozwa na mwenyekiti wa mtendaji wangu atakuwa ni karani wa muhtasari wa kikao hiki, si ndio vizuri? Lakini pia twende kwenye sheria, na nawaomba hivi, kama kuna watu wamekusudia, wamekuja hapa kukataa kuja kusikiliza taarifa za serikali za mapato na matumizi, wamekusudia kuja kufanya fujo, niwaombe kwa hekima kabisa. Sisi tunaishi hapa, tumezaliwa hapa, ni ndugu, ni wamoja. Nawaombeni tutulize mioyo yetu, tufanye kikao tumalize. Kama una hoja na maoni yako utayatoa, na kama umekuja kusikiliza, nyamaza usikilize. Na kama umekuja kutoa hoja, kama una hoja, una maoni, una ushauri, ni vyema ukawa huru kwa maana ya kutoa hoja zako. Lakini labda niwaongoze kwa mujibu wa sheria. Taarifa za serikali ya kijiji kwenda kwenye mkutano mkuu wa kijiji zitaandaliwa na serikali ya kijiji. Lakini kama wako wajumbe wanadhani wao wana hoja ya msingi, wana tatizo la msingi, wajumbe wa serikali, utaratibu uko wazi, utaratibu uko wazi. Mkutano huu leo ni wa wananchi, wajumbe wa serikali ya kijiji ndio tukae tusikilize hoja kutoka kwa wananchi, tuwasilishe taarifa mbalimbali. Lakini wewe mjumbe sasa ukienda kwa wananchi ukashiriki kuwa mwananchi, ukashiriki kutoa taarifa zingine, tumekula kiapo cha serikali hapa, ninyi mnakumbuka tumeapa kwamba hatutatoa siri za serikali. Na kama liko jambo, fuateni utaratibu, na utaratibu uko wazi, wajumbe wa serikali. Kama mna jambo linalomhusu mwenyekiti wenu, utaratibu uko wazi, wajumbe wa serikali. Mwongozo uko hapa ninao. Tusiwe na tabia ya kugombana, hakuna faida wala huna sababu ya kuja kufanya fujo. Kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa, kopi hii ipo hapa mbele, inasema taratibu za kumuondoa mwenyekiti. Nyinyi wajumbe wa serikali, sio wananchi. Najua wananchi hamna matatizo. Wajumbe wa serikali kama mna hoja hiyo, maana wananchi sijalalamikiwa. Kama nyinyi mna tatizo wajumbe, mnatakiwa nyinyi wajumbe mjiorodheshe na mumpe taarifa hiyo mtendaji wa kijiji. Nyinyi wajumbe wenye matatizo hayo, mwongozo huu hapa. Mumpe orodha hiyo mtendaji wa kijiji na msaini na muandike hoja zenu. Mtendaji wa kijiji kwa mujibu wa sheria amwambia mtaarifu mkuu wa wilaya kwamba liko tatizo, wajumbe baadhi yao, na mnatakiwa mfike theluthi ya wajumbe. Baada ya hapo mtendaji wa kijiji aandike barua ya kumwarifu mkuu wa wilaya ama katibu tarafa, kwa maana kwa niaba yake ya mkuu wa wilaya atumwe mtu aje asikize malalamiko kama yapo. Huo ndio utaratibu wa serikali. Kwa hiyo hata kama unao nawe ni mjumbe, basi hebu baki nalo kama hoja yako ya msingi, kwa sababu bado mkutano mkuu unakutambua wewe ni mjumbe. Baki na hoja yako ya kulalamika kama una hoja na mwenyekiti, lakini kafate nini? Kafate utaratibu wa kumlalamikia mwenyekiti. Lakini mnachokifanya wajumbe wenzangu au wajumbe wangu ni kuvuruga mkutano, na mimi nina mamlaka ya kusema mmevuruga mkutano huu, na nikawa nina haki ya kusikilizwa kwa sababu nimeshawapeeni maelekezo. Mwongozo huu hapa unawataka, huu hapa kwa kopi na kwa muhtasari. Unawataka kama mna malalamiko nyinyi wajumbe, mrudi kwenye vikao, muandike barua. Mtendaji si huyu mnayo nyinyi, mmemwandikia barua huyu, yeye official kama mtendaji, mmeshamwandikia barua ya kumwarifu shida yenu, na baadaye jambo limekwenda kwa mkuu wa wilaya mkashindwa kushughulikiwa. Sasa kama mnakuja, maana mnakuja kufanya fujo wajumbe, na kwa mujibu wa sheria maana nyinyi ndio sehemu ya mgogoro.
Wewe ninachotaka kuelewa hapo
Kama kutakuwa na vurugu hapa, mtasababisha nyinyi ambao mnapinga au mnakuja kutoa maelezo mbele ya wananchi. Hakuna hoja za wajumbe kwenda kwa wananchi. Inatakiwa wananchi nyinyi kama wajumbe, kama mna hoja, twende kwa mujibu wa vikao. Sasa mnakuja hapa kufanya fujo au mnakuja tusikize mkutano? Kama wewe huna hoja, wewe umejiorodhesha, nyamaza kimya, usichangie, weka kimya, acha kikao kiende, acha mkutano uendelee, wananchi watoe hoja zao, tufanye mkutano tumalize. Baada ya hapo kaendelee na utaratibu wako. Lakini wewe ukisimama ukianza kutoa maelezo, kwa mara nyingine unakuja kufanya unafanya vurugu. Sasa nikisema mnafanya vurugu, mtasema nawaonea, au nikisema mnakosea, nitasema labda natafuta namna ya kugombana na nyinyi. Nimejaribu kuwaongoza kwenye waraka huu kwa mujibu wa sheria. Nimesema sijazuia hoja zenu, sijazuia malalamiko yenu mlionayo, lakini Nawataka mfuate utaratibu wa kisheria. Tumeapa kwamba sisi ni viongozi wa serikali. Wananchi wana haki yao na viongozi wa serikali kwa maana kama wajumbe pia wana haki yao. Lakini pia kuna utaratibu tofauti wa malalamiko baina ya mwenyekiti, baina ya wajumbe na baina ya wananchi. Nyinyi ni wajumbe, taratibu zenu ziko hapa zinawaongozeni. Kama hamtaki kufanya hivyo, narudia kusema, sisi ni wamoja. Tumezaliwa hapa, tunaishi hapa. Msijaribu, msithubutu na wala msiwe na nia ya kuendelea kufanya nini? Vurugu. Hebu tuacheni. Tutulishi upo.
Muulize mtendaji.
Utaratibu upo, utapewa utaratibu upo.
Hajanipa taarifa ya kikao hiki nani? Wewe vipi sio Mungu, wewe kauli.